Naam, mtazamaji, je, wamkumbuka Jehova Wanyonyi? Alijitia Mungu na akatoweka kwa mazingira ya kutatanisha mwaka uliopita. Haya basi, wafuasi wake wamo taabani kuhusu hatma ya baada ya mrithi wake kufukuzwa na baadhi ya waumini katika eneo hilo la Chemororoch, kaunti ya Uasin Gishu. Elvis Kosgey ana taarifa hiyo.
Wanaponyanyua mikono ya matumaini, pengine wakimtumainia Mungu wao Jehova Wanyonyi yupo.
Kame muvikero byo uweresie limanya.
Ila pameharibika mambo tangu Wanyonyi atoweke kwa mazingira ya kutatanisha.
Unaweza kufa wewe, unaweza kubali? Nimekuuliza wewe mwandishi, Jehova anaweza kufa?
Wafuasi wakuu hufuata taratibu kadhaa siku za ibada wanaposema na Mungu wao.
Tafadhali namwambia nyinyi msikuje hapa kuhusu huyo mama analeta maneno ya uongo hapa, anachanganyisha Waisraeli wa Jehova kuleta maneno ya uongo. Hiyo ni yake. Mkitaka kusikia waandizi mchukue aende Lodwar ama aende mahali popote.
Hata hivyo, kinachowatatiza baadhi yao ni kuwepo kwa mwanamke mmoja anayedai ndiye mkuu wa The Lost Israelites. Wanapopiga hatua ya ufanisi, malaika na nabii huyu wanaamini pakubwa kwamba wapo imara ili kuendeleza dhehebu hili, licha ya madai kuibuka kwamba kuna mgawanyiko katika dhehebu la Jehova Wanyonyi. Wamesimama kidete na kusema kwamba wapo imara kuendeleza dini lao.
Mama Mturukana, vile mumesikia anaongea nini? Mimi sina redio, nyinyi anaongea nini mkisikia kwa masikio yenu?
Mungu naambia mimi, lazima mimi niambie yeye, kwa sababu hiyo mambo iko kwa Biblia, kwa Ufunuo, ile mali ya kufunga choka imeandikwa. Sasa mimi napatia malaika sasa asome sasa hapo.
Kwa mjibu wa Eliab Masinde, mojawapo wa malaika wa Jehova Wanyonyi, mwanamke yule alikosea kujipigia debe kwa vyombo vya habari na kwa sababu hiyo wakamfurusha.
Sisi tulifukuza yeye tarehe 2 mwezi wa 3 2016 saa 6 hapa.
Alafu Mungu akakuja akasema hivi, mwambia Uhuru Kenyatta, nimekupongeza tena, utakaa kwa hii ufalme, kaa na hiyo roho, kwa sababu Mungu anasema hivi, mcha wa president ni Uhuru, hakuna mwingine. Ya tano ni Yesu Kristo. Yesu Kristo lazima atatawala, hata kama nyinyi nafanya vitu gani.
God is there and is there and not this one. That one died.
Licha ya kutokea madai kwamba kuna mgawanyiko katika dhehebu hili, wafuasi hao wamesimama kidete na kusema wapo imara na wala dhehebu lao halitatikisika. Elvis Kosgey, KTN leo katika eneo la Chemororoch, kaunti ya Uasin Gishu.